Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Na bwana, leo hii niko hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi ni kusubscribe kama ndo mara ya kwanza unaitembelea Fredy Mastory kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata update zetu za kila wakati. Bwana, moja kwa moja basi bila kupoteza muda, for this time bwana Harmonize na Kajala wanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, issue nzima ni kwamba Harmonize na Kajala for this time mambo yamekuwa ni moto kweli kweli katika mitandao ya kijamii, kila mtu akiwazungumzia tofauti kutokana basi na kile ambacho wanajionea wao ama jinsi wanavyoona katika mitandao ya kijamii mambo yanavyozidi kwenda. Sasa bwana Harmonize, ifahamike kwa bwana Harmonize aliweza kumleta Kajala nyumbani baada ya kuweza kusamehewa na Kajala, Harmonize aliweza kufanikiwa kumleta nyumbani pale Konde Gang HQ. Sasa kitu ambacho kimeweza kufanyika leo hii ni kitu cha kushangaza zaidi, ambapo basi Paula alikuwa basi hajaweza kuongea jambo lolote kuhusiana basi na uhusiano wa Harmonize na Kajala. Sasa leo hii for this time moja kwa moja Paula basi ameweza kushangaza watu kutokana basi na kile kitendo cha kutoka nyumbani moja kwa moja kutoka mahomeboy, inazungumzia nyumbani kwao, kwenda kumwendea mama yake huyo Kajala pale Konde Gang HQ. Sasa jambo hilo limeweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii na kuweza kumshangaza Harmonize. Harmonize hapo awali ifahamike aliweza kufahamu kwamba ameweza kusamehewa na Paula. Ifahamike ile issue nzima ya Harmonize kuweza kuachana na Kajala ilikuwa inawahusu watu watatu, na kumzungumzia Kajala, Paula pamoja na Harmonize, kwamba Kajala baada ya kuweza kuachana na Harmonize, Harmonize ndo chanzo kikubwa kilikuwa yeye pamoja na Paula kutaka kuingia kumtongoza, ni jinsi ilivyoonekana, kutaka kuwa naye kimahusiano. Sasa sakata lile, kumbe Paula alikuwa bado hajaweza kumsamehe Harmonize mpaka kufikia this time mambo kama tunavyoweza kuona mambo yanazidi kuwa mambo ni moto kweli kweli. Bwana, issue nzima mchongo ni kwamba Paula Frida Masanja Kajala baada ya kuweza kutua hapo Bongo basi ameweza kufika moja kwa moja nyumbani kwa Harmonize ambapo anaishi basi na Kajala. For this time around, ifahamike Paula bwana alikuwa yupo kimya sana mpaka watu walikuwa wanajiuliza kuna nini kinaendelea, kwamba Paula bado hajazungumza chochote kuhusiana na Harmonize kurudiana na Kajala ama kuna mambo gani yanaendelea, kama yeye vipi ameweza kusamehe ama la, lakini alikuwa kimya mpaka sasa hivi. Lakini moja kwa moja tu ameweza kutuonyesha mambo moja kwa moja bila kutoa majibu, yani ameweza kutumia picha tu kwamba bado hajaweza kumsamehe Harmonize, na sakata hilo hapo itakuwa bado inaendelea kuwa ni moto kweli kweli. Tunafahamu kuwa Harmonize aliweza kutumia mambo mengi sana ama changamoto kubwa kuweza kumrudisha Kajala Frida Masanja hapo nyumbani. Sasa katika moja ya mambo ambayo aliweza kuyafanya mambo makubwa sana ukiachana na bango, aliweza kuimba nyimbo ambayo ni nyimbo imeenda kwa jina la You, ambayo inafanya poa sana katika mitandao ya kijamii for this time, ikiwa katika top 5 kuna ko trending kule YouTube. Sasa mambo ambayo aliweza kuyafanya Harmonize ni moja, kuweka bango ambalo aliweza kugharimu pesa kubwa sana Kitanzania takriban shilingi milioni 12 ili kufanikisha kuliweka pale. Alafu bado aliweza kulipia mpaka sasa hivi tunavyoliona bango bado lipo pale Dar es Salaam likiwepo ndani ya miezi 6, ambapo basi ndo pesa yake itakapofikia mwisho ambapo basi aliweza kuliweka kupitia mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA. Sasa baada ya hapo Harmonize aliweza kuandaa ua. Ua bwana aliweza kuliandaa mpaka likanyauka. Alikosa mtu basi wa kulipeleka. Baada ya hapo Harmonize aliweza kununua gari. Aliweza kununua gari, lakini Kajala kuonekana kwamba bado ana respect ama bado anajibu kile ambacho Harmonize anakifanya. Lakini from nowhere tukaja kuona tayari Harmonize ameweza kuachia ngoma ya You ambayo ndio imeweza kubamba. Hichi ndio huenda ikawa ndio kitu ambacho kiliweza kumshawishi Kajala labda kurudiana na Harmonize kutokana basi na mambo ambayo Harmonize aliweza kuyaimba katika ngoma ile. Alikuwa ni mambo mazito kweli kweli. Mambo ambayo Harmonize aliweza kuimba akionyesha kwamba amejutia na yale ambayo aliweza kuyafanya na kuweza kumsihi Kajala aweze kumsamehe. Alienda mbali sana Harmonize na kudai kwamba yupo lazima kufunga naye ndoa. Ndoa hiyo ifanyike hata kanisani, hata ifanyike msikitini. Kitu kikubwa ukiangalia Harmonize yupo dini ya Kiislamu, lakini aliweza kuongea yale, yupo tayari hata kubadili dini. Yani afate dini ya Kajala Frida Masanja, aweze kuwa na yeye Muislamu, ili kutokana basi kwa ile namna moja ama nyingine kuweza Weka mambo sawa kumfanya Kajala aweze kurudiana na Harmonize na ndoa ifanyike hata msikitini, au kama ikiwezekana Kajala aweze kubadili dini, aweze kuungana na dini ya Kiislamu, ambapo Kajala basi yeye ni dini ya Kikristo, ambapo basi yeye na Harmonize wakafungia ndoa kanisani. Sasa mambo hayo yalikuwa ni mambo mazito kweli kweli, huenda ndio aliweza kumfanya Kajala akaweza kurudishwa pale Konde Gang. Lakini Harmonize bwana, ukiachana na mambo hayo bwana, watu wengi sana walikuja mitandaoni baada ya kuona Kajala yupo kimya na ha respect chochote kile ambacho mtu mzima Harmonize anakifanya. Hao walikuwa ni mashabiki wa Konde Music Worldwide chini ya mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi, ambao walikuwa wakipaza sauti zao kubwa katika mitandao ya kijamii ikiwemo kwenye Instagram kuweza kumfuata moja kwa moja kupitia akaunti ya Kajala Frida Masanja, wakimtaka aweze kurudiana na Harmonize ili kusudi basi kuweza kumnusuru Harmonize, kwa sababu aliweza kuona stage ambayo anafikia imekuwa ni too much sasa, kutokana basi na yale ambayo Harmonize alikuwa akiyafanya, waliweza kuyaona kwamba amekuwa ni too much kutokana basi na mambo ambayo akiweza kuyafanya ilikuwa ni mambo mazito kweli kweli, ikiwemo lile bango. Bango hilo liwashangaza watu wengi sana, bango la jijini Dar es Salaam, kutokana basi na pesa ambayo aliweza kuiweka na mwisho wa siku kubainika kwamba yeye ndo aliweza kuliweka kwa kuweza kuongea live moja kwa moja. Basi tunaona ni namna gani Harmonize aliweza kuhangaikia penzi kulirudisha lake pamoja yeye na Kajala Frida Masanja. For this time pia tunamuona Paula anakuja anamuondoa mama yake, anamuondoa mama yake na kumrudisha nyumbani. Famike Kajala amekuwa ni mtu ambaye anamsikiliza sana mwanae, na kuhusiana na jambo hili la kurudiana na Harmonize ilikuwa ni jambo gumu wewe kutoa kitu chochote ama kuweza kuongea mpaka pale tulipoweza kumuona moja kwa moja basi ameweza kufika katika mikono ya Harmonize. Bwana alikuwa hajaongea chochote kile, na hii inaonyesha kwamba anamrespect sana ama kumheshimu na kusikiza yale ambayo anaongea Paula. Sasa Paula alikuwa hajaongea kitu chochote, lakini Kajala naye alikuwa hajaongea chochote. Tukaja kumuona moja kwa moja yupo kwa Harmonize, lakini inasemekana kwamba Kajala aliweza kufanyiwa mpango ama kufikishwa pale katika mikono ya Harmonize kupitia Wema Sepetu. Fahamike Wema Sepetu ni mtu ambaye amekuwa akisawazisha sana ndoa za mastaa wengi wa Bongo, na mastaa wengi wamekuwa wakimwamini kutokana basi amekuwa ni mtu ambaye anaheshimika, ni mcheshi, pia ana urafiki na watu wengi sana. Sasa yeye ndiye aliweza kusababisha Kajala kuweza kurudi pale nyumbani kwa Harmonize. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza, kama nilivyoweza kukwambia, Kajala tayari ameweza kuijiwa na mwanae, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba Kajala anasikiliza sana kile anachokifanya Paula, yani anamrespect kwamba ndio mwanae kipenzi, pia ndio mwanae ambaye basi yupo anamtegemea, ambaye yupo big up sana naye. Sasa ni mtazamo wako pia maoni sehemu ya section hizo, ni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.